Alwahabia ndugu zangu ni nisbatun ila rajulin, jina hili limetoka kwa mtu. Ni wakina nani mawahabi? Mawahabi ndo wakina nani? Lakini inabidi sasa wakati mwingine mambo watu wayachimbue tu ndani wayaangalie. Hawa mawahabi ni watu gani kihistoria sasa? Kwa sababu ukiangalia vipimo vinakataa vipimo. Tungekuwa sisi ni mawahabi kweli, tusingeitwa mawahabi, tungeitwa mataimia, majitu ya Ibn Taymiyyah haya. Mbona Muhammad bin Abdul Wahhab hali ya kuwa Muhammad wa 1205 kuna ngapi ndo kafa? Wakati huko nyuma kuna watu na fikra hizo hizo za kiwahabi walikuwa miaka 200, walikuwepo watu miaka 300, wakina Ibn Battah al-Ukbari watu 200 huko. Kaja huyu Muhammad Abdul Wahhab wa mwaka 1115 ndo kazaliwa. Mbona yeye ndo mnamuita muwahabi, lakini Ibn Battah al-Ukbari hamuiti muwahabi? Ibn Taymiyyah wa miaka 700 mbona hamuiti muwahabi? Ndio unaona tumjue huyu Wahabi ni nani. Man hum al-Wahabia? Al-Wahabia ndugu zangu ni nisbatun ila rajulin, jina hili limetoka kwa mtu almusamma anayeitwa Abdul Wahhabi ibn Rustum. Huyo mtu anaitwa hivi Abdul Wahhabi ibn Rustum. Rustum jina lake ni Abdul Wahhabi ibn Rustum. Ndiyo chanzo cha kuegemezwa mawahabi kutoka kwa huyo mtu ambaye huyu alikuwa katika dola Rustumia, alikuwa kwenye dola na utawala wa Ar-Rustumia ambalo lilisimama dola hili miaka ya 200 huko Hijiria, miaka ya 200 huko lilisimama hilo dola, miaka 200 huko dola tu Ar-Rustumia lilisimamaga huko, likapambana likawepo. Tena dola hili Rustumia infasalat, lilijitenga, likaamua lijitengeneze lenyewe, likajitoa an daulati al-Abbasiyya, kwenye utawala wa Abbasi. Miaka ile ya 200 palikuwa pana utawala wa Abbasi. Sasa hawa Rustumia hawa wao wakajinyafua, wakajitoa, wakaenda kukaa peke yao, wakaanzisha dola lao likiitwa Rustumia, na lilikuwa katika miji ya magharibi. Miji ya magharibi nazungumza Libya, Morocco, Jazairi huo, sio Algeria, nani hao wote, Senegal, hao magharibi huko ndo lilikwenda likaanzisha utawala wake Rustumia.